Bila poda pale siwezi.
Hapo vipi? Na mbona chora ubivyangere manga?
Zali
Achora ubivyangere manga. Mbona achora nte ubishike muiba?
Tana.
Popi. Achora ubivyangere manga.
Anapaka copyright.
Lola pepe ome maturo. Aikele foto bachobanga.
Ajiba na nino chinyo ala aja aja aja.
E bana, mambo vipi? Mimi naitwa Side Boy aka Kaplano, jina hapa ni Drama TV, ni mwendo wa brand kubwa, na leo tuko na dogo fulani hivi mchoraji atajitambulisha kwa majina na anaishi wapi na mengineyo, na tutakuwa tuna mawili matatu ya kuzungumza naye hapa tulipo, na nadhani kuna zawadi ambayo ameileta. Hii ni kwa ajili ya Popi. Ni kwa ajili ya Popi na ngoja kwanza tumsikilize kama ana kipi cha kuzungumza. Vipi hali yako?
Fresh.
Mzima.
Mzima.
Unaitwa nani kwa majina?
So naitwa Bernard, majina yangu nickname naitwa Wesley Tatu.
Aha.
Jina la utani yani.
Jina la utani, jina la kazi nani vile?
Ndio hiyo Wesley Tatu.
Wesley Tatu.
Yeah.
Okay, vipi wewe unaishi sehemu gani?
Naishi itu hapo Edi, yani zone ya pili hapo.
Unaishi Ede.
Yes.
Na vipi tumeambiwa kwamba kuna zawadi ambayo umeiandaa kwa ajili ya Popi. Ni hususan kwa ajili ya Popi.
Yes.
Tunaweza tukaiona kidogo kabla hatujaendelea na mengine.
Yeah, so zawadi yenyewe hii hapa kama unavyoiona.
Kama unavyoona mtazamaji, zawadi yenyewe ndio hii hapa. Popi yule unayemfahamu Popi, Popi ndio huyo hapa. Yule yule mwanetu. Ehe, na vipi mpaka uje utengeneze kitu kama hichi hapa kwa ajili ya Popi, ni kipi ambacho ulikifikiria ndugu yangu?
So Mr. Popi waga mimi namkubali sana bro. Yeah, ni mtu ambaye namkubali sana. Mimi shabiki yake yani kiufupi.
Tukiachana na kumkubali, kuna kitu gani kingine ambacho kilikushawishi ili ufikie hatua ya kuchora? Unajua mpaka umekuja kuichora hivi ulifikiria vitu vingi sana.
So ni ushabiki tu.
Ushabiki.
Yeah, kumlike sana ndo nikaamua nifanye kitu kama surprise kama hichi hapo unavyoona.
Sawa, leo tunaenda kuipeleka hii zawadi. Ni kama surprise kwa mtu unayempenda, sawa? So wewe unahisi kwamba tukifika pale unahisi kwamba anaweza akaonyesha reaction gani? Anaweza ka react namna gani?
So mimi nachohisi tu ni kama atafurahi. Yeah, kwa sababu ni zawadi special sana bro.
Furahi. Na baada ya kumaliza kuichora ulimwambia nini? Bwana, ulimwambiaje Popi sijui nini moja mbili tatu, ulimwambia namna gani?
So mimi sijazungumza naye kabisa.
Sasa alijuaje kama kuna kitu unamletea kama surprise?
Yes. So hatujawasiliana.
Hamjawasiliana.
Yeah, yani sisi tumetoka kama surprise tu.
Kwa hiyo umekuja hapa ajui kama unakuja kumtafuta.
Yeah. Yani hajui kabisa.
Basi vizuri sana. Mimi naomba tu tuungane, twende tuone kama ataipokea namna gani. Mtazamaji, kama nilivyokuambia, tunakwenda kumsurprise Popi na zawadi yake kama hii ambayo tumekuandalia hapa. Nadhani umeiona. Ngoja tuone ikimfikia atafanya nini na ata react namna gani. Nikisema reaction nadhani utakuwa umenielewa wewe Mngereza ambaye umefika Meka, na kama hujafika Meka mwanetu pole sana. Tunasema reaction, sijui ata react namna gani. Njoo twende tuone atakachokifanya Popi. Popi Wanaman. Mimi namkubali sana huyu mwamba, anafanya vizuri sana katika idara yake ya uchekeshaji. Hey. Na hapa tumewakuta wakiwa wote wawili hapo na kuna Mama ZUUH hapa. Hey. Asante sana. Kuna Mama ZUUH tumemkuta hapa, sijui ni tumebahatisha, ni kama bahati, ni kama zali la mentali hili. Kaka vipi hali?
Kama sana bosi.
Kama kaa mwanetu vipi? Naona umechili nyumbani mwanetu.
Mbona ghafla mwanangu?
Mbona kama umeboeka boeka, shida nini kaka?
Sasa nimeboheka nini wakati wewe umekuja ghafla ghafla? Tumia akili wewe matako. Sana bosi.
Mzima.
Sasa nyewe kamera za nini ndugu zangu? Oh, niga cheni ujinga.
Oh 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 oh.
Mwanangu acha kwanza uninyang'anya radio.
Oya.
Tuache ujinga.
Oya, oya, harakati vipi lakini? Naona umechili nyumbani leo.
Kama kawa. Nipo home.
Vipi? Naona mko na Popi hapa, mmetulia.
Uko nini? Una bomu? Au stand ya kamera?
Unaweza ukatuambia mlikuwa mnafanya kitu gani hapa?
Popi si mwana mdogo wangu, so kuna vitu tunaviweka sawa sasa.
Kwa mmechili. Discuss.
Tulikuwa tunapoa hapa, angalau tuangalie namna gani ya kutembelea vitu vinavyotufanya tuwe busy.
Asante sana. Bana, sisi tumekutana na huyu dogo hapa, ni mmoja kati ya madogo ambao wanafanya vitu fulani hivi, na kuna surprise ambayo tulikuwa tumeleta kwa ajili ya mdogo wako Popi.
Sniper.
Sijui kama kuna bunduki, kama kuna nini, mimi mwenyewe sielewi.
Wewe ni sniper.
Kwa hiyo hii hapa ni surprise, sawa, kwa ajili ya Popi.
Shida marogo na msalaba.
Popi Wanaman. Mimi namkubali sana mimi mwenyewe hapa na nadhani mpaka Popi Sticks sijui kama Popi nani.
Lenyewe lile kule leusi.
Kwa hiyo nilikuwa nafikiri kwamba ingekuwa vizuri tukaitoa wewe ukiwepo Na Poppy mwenyewe akiwepo ili tuangalie kama ni kitu gani labda.
Mimi nafuatilia tamthilia.
Unafuatilia tamthilia uwezi.
Siwezi kusogea kule. Kwanza madogo na mambo yao kule.
Haina shida, ngoja tumfuate Poppy. Hizo ni timbuli za Mama Zuu. Poppy huwa na man. Mambo vipi kaka?
Fresh mzima.
Mzima? Sana kabisa. Naona umechili hapa.
Nimepoa poa hapa.
Eti tumuongeleshe kibembe bwana. Mimi niseme tu kwamba nimeshukuru sana kukuta maeneo kama haya. Na tumekuja na dogo hapa. Dogo ni moja kati ya madogo
Anatafuta kazi ya kulima.
sijui mimi sijui anatafuta nini. Amesema kwamba anakuja kukuona. Kwa hiyo mengine ataeleza mwenyewe. Sawa.
Anakuja kuniona.
Anakuja kuona.
Au nimpatie kwanza kitu kidogo.
Unaweza kumletea kiti, haina shida. Haina shida.
Nianze kusaili mdogo wangu.
Aya, naomba kiti kidogo blaza.
Mpe kiti na si.
Sasa unampeja kiti mwanangu.
Aya.
Yes, ndio wewe chukua hiki hapa.
Sasa
Acha ujinga. Sasa angechukua hiki.
hapa ni kwa Mama Zuu. Mama Zuu anakuwaga na mdomo sana kama mnavyomsikia. Poppy, kama nilivyokuambia ndugu yangu, dogo mwenyewe ndo huyo hapa. Kwa hiyo mengine ataeleza mwenyewe. Kaka, unaweza ukamwambia sasa. Unaweza kumueleza sasa kile ambacho umekuja kukifanya hapa, kwa maana usema kwamba unataka umuone, una shauku ya kumuona na kuna kitu umemwandalia kama zawadi, kama mshabiki wake.
Zawadi.
Ya kama tulivyoongea kule hapa kuna zawadi yako bro. Ya kuna surprise ambayo nimekuandalia.
Napendaga pipi, si unajua.
Okay, haina shida.
Sasa hapa sasa zawadi ya pipi. Hii ni zawadi ya brand bro.
Yeah, brand.
Yes. Kwa mimi ningependa tuifungue ili aione mwenyewe.
Bwana mtazamaji, kama alivyosema ndugu yetu, ni muda wa kutoa zawadi. Mimi sijui ni nini, kama ni bomu, mimi sijui. Ngoja tuone ni kitu gani. Ehe, zawadi hiyo ndo imekuja, ndo imetoka sasa. Ngoja tuone. Mimi ningeomba tusimame kidogo Poppy tupokee zawadi. Ehe. Ehe. Okay.
Anakuwa na wivu sana kifaru.
Mpe aifungue mwenyewe.
Fungua sasa hapa.
Ehe.
Ah, kifaru ana brandi.
Fungua, fungua wale tu. Fungua tuone.
Ana wivu.
Nini hiyo? Oya.
Ah.
Wale.
Dogo! Dogo wangu. Hii ndo yenyewe. Dogo hapa ya meno ulimpigia simu. Dogo ulimpigia simu aje akuoneshe pengo au?
Acha kunitusi brother.
Tukague kwanza vizuri.
Meno ni yale yale.
Ah, brother.
Ngoja tuikague picha mdogo wangu. Usikatoe kitu kizuri tusikikague.
Eh.
Jamani hii hapa. Comment zenu ndo tunazitaka. Dogo amepatia ama amefeli?
Amepatia.
Tuangalie sasa taratibu.
Kwa upande wangu mimi brother amepatia.
Kwenye comment.
Ah. Anajua sana.
Swali la kwanza, dogo alikupa ratiba yote ya huu mdomo? Ama uliangalia tu video? Kwa sababu jamaa apostigi picha hajajipaka poda. Umeona? Kwa hiyo sio rahisi kuona huu mdomo kama ni mkubwa kama songonepa.
Bana Poppy vipi? Poppy unaweza labda unaweza ukawa na neno la kuongea basi mwana.
Nasema tu shukrani sana dogo, amenionyesha heshima kabisa, kumbe anajulikana.
Kitegemei labda kinaweza kikatokea katika maisha. Ehe.
Tunatakiwa tudadisi hii picha.
Okay.
Sasa ili jino ulijuaje kama halina ulijuaje huu handsome wote? Ila dogo umejitahidi kumtengeneza. Afi picha, si ndio ulikuwa umeweka profile mdogo wangu? Ndio hii eh?
Itakuwa ndio wenyewe.
Ndio hii sasa. Ile ambayo ulikuwa umeshika sijui selfie hivi. Hivi ndio yupo kwenye ubora wake. Hivi. Yaani hapo ndio yupo kwenye ubora wake. Yaani ile ndio mtu amesnap. Anashushana macho, anaweka macho kwenye mfumo fulani. Ndio Poppy sasa hapo. Ila mdogo wangu umejitahidi.
Sana.
Bana wewe umeua mwana.
Asante sana bro.
Sana.
Bana kwa kumshukuru, unajua huyu jamaa amesema kwamba ni mshabiki wako mkubwa sana. Mimi ningeomba kwamba kwa kumshukuru ufanye kama unaigiza hivi kale ka sauti kale, maana si kana kuaga kale mshikaji wako. Toa maneno ya kushukuru basi ukiwa kama unaigiza.
Bila poda pale siwezi.
Hapo vipi? Na mbona chora vyange manga?
Sasa
Chora vyange manga.
Ah, ah.
Mbona achora ntewo video muiba?
Tana.
Poppy. Achora vyange manga.
Anapaka copyright.
Lola pepe ome maturo. Ai kele foto bacho banga.
Ati na nino chinyo ala aja aja aja.
Bana, nadhani umepata utamu wa kutosha, umepata utamu. Labda tumuulize mchoraji mwenyewe sasa, kaka vipi? Wewe umeonaje mapokezi ya zawadi yako yalivyokuwa?
Happy sana bro. Yeah, nimejisikia happy sana.
Ulikuwa unategemea kwamba itakwenda kuwa namna hii au ilikuwa tofauti kabisa?
Yaani nilikuwa sitegemei kama itakuwa na kama hii, yes.
Ulikuwa utegemei.
Kwa hiyo najisikia happy sana bro.
Basi neno moja kwa yule ambaye anakutazama pale kwa hichi ambacho kimetokea siku hii ya leo kwako.
So mimi najisikia happy sana, mzidi kutufuatilia, ya mtoa mengi, ya ndio hivyo.
Okay. Okay, asante sana. Neno la kumalizia Mr. Poppy kutokana na hichi ambacho kimetokea siku hii ya leo.
Anajua blaza kama tumeshaona kipaji hapa. Kipaji kipo.
Anacho.
Chana tu. Mbona wao huoni blaza?
Ah, mimi naona.
Au ni dharau?
Na hamna dharau gani mwanetu, mimi naona. Huyu jamaa anaweza sema huyu kama Samboi kushinda kidogo.
Au jamaa na kipaji huyu. Huyu. Ndo hivi hivi.
Ndio hivyo hivyo.
Hapa tu tatizo poda.
Boda ipo.
Ipo, uoni?
Ipo.
Ipo lakini sasa hii ni ya mweupe.
Ni nyingi. Asante sana. Kwa hiyo vipi sasa, kuna kitu gani ambacho labda unaweza ukakifanya kwa ajili ya dogo? Yawezekana labda kutokana na hichi ambacho amekufanyia unaweza ukamwandalia kitu chochote kile cha kufanya labda cha kumshukuru hivi.
Nitakifanya. Mimi nitakifanya. Nitakifanya ila yeye mwenyewe ataona.
Kwa hiyo cha kumwambia ni kwamba asubiri, utakachomfanyia akwambia anaishi wapi.
Kwanza yeye mwenyewe atanipa location ya home kwanza.
So mimi naishi zone ya pili pale A2. Ya AD pale cluster ya pili plot ya kwanza. Ya ndio.
Na mi nadhani kwamba namba yake itakuwa iko hapa. Namba itakuwa ni hii hapa na jina ni hili Hii ni kazi.
Unajua hii ndio kazi yake ambayo anaitegemea, si au sio? Kwa hiyo tukipromote tunafanyia kazi mambo kama na haya.
Asante sana. Bana, mimi umbea ndo kazi yangu.
Usipeleke sasa umbea sasa bwana.
Mimi sasa nikakosa kupeleka.
Sasa usipeleke maana kuna wengine ambao wanaona hivyo wanasema udogo.
Bana. Sasa mimi nisipofanya umbea huyu atapataje hela? Si lazima nifanye umbea ili apate wateja wengi.
Nimeogopa chumu.
Bana, hayo ni machache ambayo tumekwenda kuyaona siku ya leo. Nadhani ilikuwa ni shangwe na nderemo nyingi sana Mr. Poppy kupewa zawadi yake kama hii uliyoiona hapa. Sina mengi ya ziada, mimi nimekwambia naitwa Side Boy aka Kaplano Jina, hapa ni Drama TV na nyuma ya kamera niko na Sapo Wanaman. Ciao.